Asifiwe. Ya muda mwingine tena ambao nimepata kibali nafasi hii kuja mbele zako kuwakilisha kila ambacho nitakiwa nikiseme, ya kwamba hivi rasilimali za nchi ya Tanzania ni za viongozi tu ama ni za watu wote? Kwa sababu katika moja ya vitu ambavyo dunia ama viongozi waliopo katika madaraka, utawala huo wa Samia ni utawala ambao kila mtu anayejaribu walau kutetea kila ambacho anajua ya kwamba hakiko sawa na ni wajibu wake kufanya hivyo, basi ndiye anayechukuliwa hatua. Mimi niseme ya kwamba viongozi mliopo mstahili kuchukua nafasi kubwa ya kutaka kuwa nyinyi ni kama miungu, kwa sababu mpaka hapa amefanya kufuru kubwa sana, kiwango ambacho hata Mungu mwenyewe anashangaa na hataweza kuishia hapa, ghadhabu yake ipo na hukumu yake. Sasa ikiwa tu ya kwamba nachojua ni kwamba rasilimali za nchi ni za watu wote, ni za Watanzania wote, ni za watu wote wenye nchi hiyo, lakini kiwango ambacho mmejimilikisha nyie, basi mmepata nafasi kubwa sana ya kuwa kana kwamba rasilimali za nchi hii ni za kwenu tu. Mimi niseme ya kwamba ninyi si miungu. Hakuna jambo ambalo liwahi kuwa na mwanzo lisiwe na mwisho. Wako watu ambao walikuwa ni wakaidi zaidi yenu, wapo watu ambao walikuwa ni wakorofi zaidi yenu, lakini mpaka leo hii historia yao haipo kwa sababu ya mambo ambayo waliyafanya ambayo yalikuwa yampendezi Mungu. Kuna wakati mwingine ambapo Mungu anapoona ya kwamba jambo fulani ni kama ama dhuluma imezidi sana, uovu umezidi na watu na kilio cha machozi ya watu kimezidi, huwa lazima anakuja kuhukumu na kuleta ghadhabu yake. Niwaonye watu wa serikali, niwaonye watu wa mamlaka ya kwamba mamlaka mlizonazo hamjapewa ili kutesa watu. Mamlaka mlizonazo hamjapewa ili kutawala utu wa watu, ya kwamba wasio na nafasi ya kutetea kile ambacho wanajua kwamba hiki si cha haki, wasio na haki ya kutetea kitu ambacho wanaona ya kwamba kitu hiki si kitu ambacho kistahili. Mfano, bandari ni kitu ambacho ni shamba la ulisi, ama ni kitu ambacho kipande kikubwa uchumi wa nchi ya Tanzania unatolea mahali pale, lakini leo hii wawekezaji waje wawekeze, alafu wale wageni ambao ndo wawekezaji, sisi wenyeji ambao ndo tumezaliwa katika nchi na nchi ni ya kwetu, ndo tuanze kupelekeshwa na kutumikishwa na kuanza kujibiwa ama kupewa kauli ambazo hazistahili kwa sababu ya kwamba tupo chini ya watu fulani. Lakini nchi ukiangalia na kwamba bandari rasilimali ni kitu ambacho ni cha kwetu, ni jambo ambalo haistahili. Na mimi nasema ya kwamba jambo hili silikubali na silipingi, siliungi mkono wote, nalipinga, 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 nalipinga hili jambo la bandari. Bandari hatakubali uzwe kwa namna yote ile, afe kifa, afe kipa, afe beki, kupe hamwachie ng'ombe. Yani kwa swala bandari kiujumla ni kwamba hata kama kuna watu ambao kwa waongee, basi temu hiyo wataongea, kwa sababu ni kitu ambacho hatuwezi tukubali hii rasilimali yetu iende kwa namna hii, hatuwezi tukubali maelekezo ya wawekezaji alafu sisi wenyeji tuanze kufanya kazi za utumwa. Watawala ni waonye, nyinyi si Mungu, ninyi si Mungu. Hakuna mwanadamu aliyeweza kumuumba, wote mlijikuta mlizaliwa na wazazi kama sisi, lakini nafasi hiyo mmepewa eza kwa ajili ya kuweza kuwatumikia watu. Lakini ikiwa mtaonesha uovu ambao umekisiri, nachoamini kwamba ghadhabu ya Mungu inakuja. Ninyi si Mungu. Haiwezekani ya kwamba rasilimali kila mtu, rasilimali si za kwenu tu, kila mwanadamu na mwananchi ana haki ya kuongea mahali ambapo si sawa. Haiwezekani mtaipisha vitu vingi ambavyo mnanufaika wenyewe tu, lakini ilikuwa ni nchi ambayo kama mngelikuwa na rais ama kiongozi ambaye angelikuwa na uelewa mzuri na kujali kutoa watu, basi tungekula ama tungeishi maisha ambayo ni ya kuneemeka sana, huku tukiwa na raha nyingi. Lakini kwa sababu ya kwamba mmejaribu kuonesha namna ya kutaka kujimilikisha nyinyi wenyewe, nasi kwa sasa hivi ni kama zamani mlikuwa mnashika kiti, kwa sasa hivi hatuwezi kukubali. Tupo tayari kwa lote. Najua ya kwamba mtaua wengi, mtaua wengi, mtatuua wengi, lakini nachoamini ni kwamba Mungu anapenda mpaka waruhusu, kwa sababu si rahisi, lakini pia mjue kwamba ghadhabu ya Mungu inakuja, kwa sababu nyewe wenyewe hamtaweza kuishi milele. Kwa hiyo niseme ya kwamba rasilimali za nchi si mali yenu, ni rasilimali za nchi ni mali za Watanzania wote. Tuna haki ya kuongea mali ambapo hapako sawa, tuna haki ya kusema, tuna haki ya kupinga uovu unaoendelea. Kwa hiyo niwaonye watu mamlaka, niwaonye kwa jina la Yesu ya kwamba ghadhabu ya Mungu inakuja, kwa sababu Mungu hawezi akaruhusu, hawezi akavumilia kilio na machozi ambayo tunalia nayo, hawezi akaruhusu maumivu na machozi ambayo tunayatoa ya kwamba hapana, hapana, nchi sio hivi, kwa sababu tunajua ya kwamba wakija watu hawa walitupeleka kama watumwa, hatuwezi tukakubali, hatuwezi tukakubali na kurudi utumwani kwenye nchi yetu. Hatuwezi tukawa chini ya watu wanatupelekesha kwenye nchi yetu na rasilimali ya kwetu, bandari ya kwetu. Hatukubali jambo hili.
Niseme ya kwamba nionye sana, badilikeni nje na hapo ghadhabu ya Mungu inakuja. Amen.